Let me tell you, my darling, Sifuna must go. Sifuna must go. Sifuna must go. Mnanisikiza? Ha? Mnanisikiza? Sifuna must go for presidency. Must go for presidency. Hawa mababu waende huu. Ana rudisha, nope. Rudisha shoka sasa. Rudisha shoka, rudisha.
God have mercy upon us.
Kuna wale wa sisi ndio Sifuna, alafu kuna wale wa ng'oo. So chaguo ni lako sawa. Yaani hata baba akiwa mahali yako anasemanga nilikuwanga na brother kweli. Enyewe baba alikuwa na right yoyote ya kuamini Sifuna kuliko kuamini watu wao. Sasa ng'ong'o ni
So
kila baba alikuwa na reason yake kwa nini alikuwa anaamini Sifuna akakatana na ng'oo. Alikuwa na reason yake. So nyinyi watu wa ng'oo, sisi pia hatutaki ng'oo. Okay.
Raila aliacha hizi mang'ombe kwa broad based. Saa hii wamekuwa wajinga zaidi. Kila mtu njia yake na mtuma aende wapi, akule wapi, akone nani. Eh? Na niliwaambia kwanza munipatie Kasmuel kwa nini hiyo siku ya na Majembe na Mbavu Destroyer wanapigana. Nataka Kasmuel kwa ring. Design ya jamaa hata sidhani round 1 atakuwa na pumua. Acha niwaambie tu kweli. Kasmuel na hiyo maisha na hiyo life yake mbovu hiyo.
Even Homa Bay, Mr. Speaker, they were to construct a county headquarters worth 500 million. But corruption and public rip-off of county pension scheme, they constructed a county headquarters worth more than 800 million. What are you telling us? While I celebrate Mama Gladys Wanga for being a good supporter of Broad-Based, that is not justification to steal from the public. They can never hide. And I know where.
Now, if you have spent this man 5 million, no, 45 million to buy seedlings for avocado, and you are taking them to Wajir or Mandera and they don't exist, which questions do you want the committee to ask you?
Hii video naomba ifikie Steven Sifuna. Sifuna.
Oh yes, you are very
Tunakuomba pia huyu gavana wa Garissa umkamate. Huyu pesa ya Garissa amemaliza yote. Amemaliza yote. Hakuna maendeleo amefanya. So tafadhali tunakuomba ukamate huyu. Huyu hata hawezi kukimbia kama ile ya Samburu. Huyu amenona. Hii hata hawezi kimbia. Tunashukuru.
We are telling the governor of Mombasa, since you came to power, we have not seen anything that you are doing for the people of Mombasa. Be ready to account. Governor Nassir, be ready to account.
Anatoka teke huyu jamaa, mbona usimtoe teke? Mimi nataka huyu jamaa akimbie, nione anaweza kimbia ama hawezi.
Na huyu kijana ndiye alikuwa anasema viva viva viva. Kumbavu sana we mtoto mjinga. Na niliitisha rematch na Kasmuel. Sijui kama mlifikisha Ogobina. Hiyo siku ya Mbavu Destroyer na Majembe wanapigana, nataka Kasmuel hapa kwa ring.
A few people are stealing too much. These kids out here, they know everything. They know your houses. They know where your kids go to school. They know which properties of land you have. Why must somebody have 4 million acres of land?
What happened to our mentality that we pretend and run to churches talking about Christianity, how Jesus... Do you understand what you're dealing with? The people out here don't even believe in God anymore. The people out here are tired of the lies, the religious organizations. And I have to say this, I'm a Catholic. I was so happy I saw the Papal Nuncio talk about
Tutabeba simu zetu na power bank kwa polling stations na tutapiga picha za form 34B because hamutatuibia kura ya 2027. Hii maneno mnasema ati no phones allowed in the polling station, tunawaona sana na hii IEBC. Endeleeni tu kujionyeshana nyinyi ni IEBC ya Kasongo, si hatuwatambui. We will run our own tallying center. We will enter those polling stations with our phones and our power banks. And we will take photos of those form 34B. Mpende msipende. Tukiingia sisi wote mtatuduia nini? Hii watu ni kama mnaona venye tuna deal na magunzi mnatutumia kama mnataka kutujaribu. Hii kura haibiwi. Hii kura tunaipiga, tunailinda, tunalala huko, hatutoki hapo na tutapiga picha zote tuna need kupiga because huyu mtu lazima tumtoe.
Nisomee Kasongo 1:2 inasemaje?
Kasongo 1:2 inasema hivi. Ati wakisema one term tunasema aje?
Amesema wakisema two term.
Hapana, one term.
Amesema tukisema five term.
Hapana, one term.
Teremka mpaka tano inasemaje?
Hapo hapo tano. Wanafunzi wakajibu, Ruto must go.
Amesema Ruto must stay.
No.
Wamesema Ruto must kunia.
No.
Wamesema Ruto must nyamba.
No.
Wamesemaje?
Ruto must go.
Ruto must go.
Tafaa tuchague mtu ana akili kuliko muuaji. Na usitufundishe kitu tutafanya na kura zetu. Ai.
Mimi ni Sifuna asubuhi, Sifuna saa 8, Sifuna jioni.
This is the last chance the young people are giving democracy. If democracy doesn't work next year, we will never believe in democracy again. So it is important that if it is the last time, we need to go full throttle. Kila mtu akue kadi. That's why it's important.
Mimi ni Sifuna asubuhi, Sifuna saa 8, Sifuna jioni.
Tulikuwa tunafikiria hii Linda Mwananchi iko na hewa kidogo, lakini hiyo Linda Mwananchi tuliona jana ili humiliate our people who have been elected by votes. Hakuna mtu atapea Linda Mwananchi kura. Sifuna alijaribia jana kura yetu ya GENZS.
Enda osha meno bro, eh?
Mimi ni Sifuna asubuhi, Sifuna saa 8, Sifuna jioni.
Wewe na hiyo akili yako, hebu jipanguze mavi. Eh? Unafikiri gavana anakujua ukisema hivyo? Watu 500, 5,000. Nani amekwambia youth wote wako na wewe pamoja? Nani amekwambia youth hawatavotia Sifuna? Eh? Nani amekwambia watamvotia? Sifuna, ni wananchi. Unapanua mdomo na hujaosha meno. Wewe na hiyo akili yako, hebu jipanguze mavi. Eh? Unafikiri gavana anakujua ukisema hivyo? Watu 500, 5,000. Nani amekwambia youth wote wako na wewe pamoja? Nani amekwambia youth hawatavotia Sifuna? Eh? Nani amekwambia watamvotia? Sifuna, ni wananchi. Unapanua mdomo na hujaosha meno.
Msijifanye hamjaona hiyo trend ya according to Sifuna. I'll give you an example. According to Sifuna, what would he say to somebody like you who keeps coming to my comment section saying two term? Na unajua vizuri sana venye hii nchi inaendelea vibaya. According to Sifuna, what
My good people, it is now time the governors should ask themselves, governors, why we have a beef between governors and senators. Senators have come to realize that governors are looting a lot of county resources. Yani wanatumia pesa vibaya. Like my governor Barasa anatumia resources vibaya. One of your puppet I cannot forget, anaongea kwa matanga anasema I live in Nairobi and I work in Kakamega. Bullshit. Yani unatumia resources za watu wa Kakamega County vibaya.
Malombe, Wavinya Ndeti and Gladys Wanga. Munataka kuwapiku governors wa Northeastern. Munataka kuwatoa mahali wanafyeka pesa ya serikali as a full-time job. Anyway, shindaneni. Tunawatuma kutumikia Wakenya, nyi munaenda kutumikia serikali. Nice.
Anakula pesa ya magavana. Sifuna, hebu kula hiyo pesa ya magavana juu ni pesa ya wizi.
Mi nawaambia hakuna news zimebamba kama za leo.
Mama.
No, because Nairobi, what are some of these people you elected? What are some of these people you elected? Mliona Esther Passaris leo anachukua tu kamera kutuambia amevaa shades na bwanake hajamfanyia sijui nini. A whole elected member of the society. A whole elected member of the society.
So you spent 3.689 million for Christmas tree celebration.
2019.
Facilitation for Christmas tree celebration. 3.689 million. Governor, you see the things that make people feel like devolution is not working. I thought we had seen crazier things where there was a housewarming for 5 million. Now you have a Christmas tree lighting at 3.6 million and the money has not even been brought back.
Chair, Chair, just
Sifuna, Sifuna, iko kesi ingine hapa bwana, iko mtu anatakana atoke mbio. Unajua mimi kuanzia
Nyunyuzie maji.
Oparanya atoke Kakamega County, sijaona kitu yote mpya. Mimi naona Oparanya aliacha Kakamega County na akasimama. Kwani Sifuna unataka kutuambia huyu mkongomani huyu mtu ya Kongo huyu anako kesi huko kwa Senate hata?
Magavana, Sifuna, fanya kazi yako. Tunakuomba hata hapa Busia kuja. Kuja tushikie hii mwizi iko Busia hapa.
Kula pesa na anarudi ana inject huko, anauliza very tough question. Gavana anabaki akiuliza, "Gai, na si nilikupea bilioni 2 ama 10?"
Juzi mumeona mpaka Samburu huko watu huko wanajitokeza wana support Sifuna.
Kuna kitu inaendelea Kenya, and let me tell you this. Hii akili yenye watu wako nayo, akili ya maembe. Endelea hivyo. Hatutaki kureason, hatutaki kufikiria, hatutatoa.
Sababu tumeona Samburu iko mtu ametoka teke mbaya sana. Sifuna, tunakuomba tafadhali, ukimalizana na Samburu kuja Kakamega County.
Nyunyuzie maji.
Busia pesa imemaliza Busia kabisa. Ukienda Busia hakuna maendeleo yoyote, hakuna barabara, hakuna hospitali Sifuna, hakuna. Ukiangalia stadium inakaa kama msitu. Imejengwa referral, haina ambulance, haina madaktari. Sifuna, tunataka kuja utushikie huyu mtu anaitwa Otuoma.
Kesi hata moja Sifuna. Ukimalizana na Samburu rudi Kakamega nyumbani Sifuna.
Tumia nini? Akili. Ruto anarudi. What has he done? Ameenda amedivide ODM, the strongest opposition party in the country. ODM hazijui zinaenda wapi. Mpaka ODM inataka tu position ya DP peke yake. Hawana presidential candidate. Because for a party to go in an election, you have to be going for the top seat.
Wakidanganywa na kina Gausho walikuwa wanatuchukia sisi. We were very clever in that ODM. We know William Ruto.
Ni one term.
Wengi watafunja redio zao, wengine watafunja.